Jua niko hapa Njombe, kuna uzalishaji wa parachichi. Kuna parachichi zinazalishwa Njombe, kuna parachichi zinazalishwa Songwe, Mbeya kule, kuna parachichi zinazalishwa Kilimanjaro, Arusha, baadhi ya maeneo ya Arusha na maeneo mbalimbali nchini. Kumekuwa na kilio kimoja kwamba uzalishaji wa parachichi unafanyika, lakini parachichi za Tanzania zikizalishwa, usafirishaji zinakwenda bandari za nchi jirani, kwa sababu bandari yetu inakosa miundombinu ya kutunzia parachichi pamoja na mazao mengine ya matunda na mboga mboga pamoja na nyama, kwa sababu tunakosa hizo facility na hivyo kusababisha bidhaa hizi kuharibika. Kwa hivyo wanakwenda kwenye bandari za jirani. Habari njema kwa Watanzania, serikali kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA tumeamua kufanya uwekezaji mkubwa wa kufanya upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam. Tutafanya upanuzi wa maeneo yafuatayo. Kwanza, tunakwenda kuongeza gati ambazo zinatumika kupakia na kupakulia mizigo inayoletwa na kuondoka kwa meli kutoka Tanzania kwenda nchi mbalimbali duniani. Tunakwenda kujenga gati mpya 10. Bandari yetu ya Dar es Salaam itakuwa na jumla ya gati 22 ifikapo mwaka 2030. Lengo letu, sehemu kubwa ya mradi huu mpaka 2028 uwe umekamilika, na serikali itafanya uwekezaji wa dola za Marekani bilioni 2 katika mradi huu. Bilioni 2 dola ni takriban shilingi trilioni 5 za Kitanzania. Ni uwekezaji ambao pia utajumuisha ujenzi wa miundombinu ya kuhifadhia matunda, mboga mboga na nyama. Tunakwenda kujenga cold rooms za kisasa ili sasa wakulima wetu wakizalisha parachichi tusiende nchi jirani kusafirisha, tutasafirisha kutoka bandari ya Dar es Salaam. Na miradi hii tunategemea kwa sehemu kubwa ifikapo mwaka 2028 iwe imekamilika. Sasa hivi bandari yetu ya Dar es Salaam inahudumia mzigo kama takriban tani milioni 30, lakini lengo letu kufika 2028 tufike takriban tani milioni 50. Ifikapo 2030 bandari yetu ya Dar es Salaam iwe na uwezo wa kuhudumia tani milioni 62. Tukifika hapo tutakuwa na uwezo mzuri wa kusafirisha mazao yote ya wakulima kutoka Tanzania na kwenda katika maeneo mengine mbalimbali ya nchi yetu, na hivyo tutakuwa tumeweza kuongeza thamani na kupunguza gharama kwa wakulima na wasafirishaji mbalimbali waliokubali kuwekeza kwenye sekta ya kilimo.